Yes, nipo na Konki Master. Inakuwaje bro?
Mzuka mwingi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh yeah.
Yame
Okay, kwa hiyo kuanzia sasa hivi lile jina letu lile la zamani ile Dudu Baya tulihitaji tena. Sasa hivi ni
ya nilishali delete, tumeshalizika kwa sababu maisha mapya, mtu mpya, new person, new life, akili mpya, mwanga mpya na nguvu mpya. Kwa hiyo sasa hivi hata social media zangu kama YouTube na Instagram yangu zote ni Konki 3 Master.
Konki 3 Master.
Yeah.
Okay, unaweza kutuambia labda sababu ambazo zimepelekea mpaka ukaamua kuokoka ili na vijana wenzio ama watu wa vijana wenzio ambao wapo kwenye mziki ambao wanafanya mziki na wewe waweze kuvutika, wajue kitu gani ambacho kimekupelekea huko, ili na waweze kuwashawishi na waweze kufuata njia sahihi ambayo umeifuata.
Kuna watu kama wanne, kuna mkali wenu, kuna MC Moses na wengine hata Jumapili wanataka twende wote pale Tanganyika Packers kwa Mwamposa. Kwa hiyo wengi wamevutiwa sana, unaona. Alafu pia nimepongezwa na watu wengi karibu dunia nzima kwamba umefanya kitu cha msingi sana. Nikagundua kumbe watu sasa hivi wanamkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Tofauti na miaka ya nyuma, unaweza ukaenda kanisani watu wakawa wanakuponda. Alafu pili, kilichonifanya nibadilishe mfumo wangu wa maisha, mdogo wangu, maisha ni safari. Unaweza ukatoka hapo unaelekea Morogoro, lakini safari yako unaenda Ifakara, si ndio? Ukafika Morogoro lami ikaisha, ukaingia sasa Ifakara, ukakuta barabara ya haina taa, kuna mabonde, kuna magogo, kuna mashimo, kuna milima. Kwa hiyo ukishafika sehemu kama hiyo, lazima safari yako iwe na mushkil. Alafu pia mbele unakuwa uone kwa sababu kuna vumbi na giza. Kwa hiyo katika maisha yetu maisha ni safari mpaka unakufa. Kwa hiyo unaweza ukawa maisha yako ni mazuri yanaenda, lakini kuna watu wanaweza akazima kwenye barabara yako giza ili usione fursa zako. Unaweza ukawa unafanya kazi kama wewe Global TV, watu wakaweka giza mpaka ukafukuzwa kazi, bosi wako akawa hata hakuoni. Uchawi upo, ushanaelewa, uadui upo katika maisha. Kwa hiyo nilivyoona niko kwenye njia ambayo sasa giza limetanda, kuta zimejengwa kibao ili nisivuke magogo, mashimo ameshimbwa nidumbukie. Ikabidi mimi sinaga pa kukimbilia zaidi ya Mungu na Yesu Kristo. Wengine wakipatwa na hali kama hiyo wanakimbilia kwa waganga, na Mungu alishasema usiabudu mungu wengine, lakini waganga ndio wale miungu wengine. Ila watu wengi waga hawajui Mungu alimaanisha waganga wengine ni nani, nani miungu wengine nani, ndio waganga. Kwa hiyo mimi nikakimbilia kwa Mwenyezi Mungu kama kawaida yangu ya maisha yangu siku zote. Sio kwamba nilikuwa nimemtosa Mwenyezi Mungu, siku zote nilikuwa naye, lakini nilitaka kwenda kupata ulinzi na kukingwa zaidi kanisani. Sio, umeshanielewa? Kupata upako, kufunguliwa na barabara yangu ikawekewa lami, alafu ikafungwa taa zina mwanga wa kutoka mbinguni, sio umeme wa TANESCO. Alafu kitu kingine, lile kanisa halina dini, kwamba labda ukienda pale uwe pale. Waislamu wanapona, Wasabato wanakuja, lakini yeye anakuambia rudi kwenye dini yako. Hapa ni kwa kupona, kukombolewa na kubarikiwa. Hizi dini madhehebu, mimi mdogo wangu nachukulia kama mabasi, tuko Ubungo. Tunasafiri, unapanda Kilimanjaro, mimi Amsai, huyu Zuberi, huyu kapanda Kitco, lakini wote tunaenda Mwanza. Shanaelewa? Kwa hiyo hizi dini ni kutuvusha tu, lakini Mungu ni huyu. Na ukitaka kuiona pepo uzitii amri 10 za Mungu. Hata ukiwa mpagani, ukizitii amri 10 za Mungu umetusua.
Okay, kwa mpango kwenye upande wa muziki sasa tumtegemee Dudu Baya aina gani? Utarudi kuendelea na muziki ule ule ambao ulikuwa unafanya ama utarudi kumwimbia Mungu akimaanisha kuimba gospel?
Nishamwimbia mimi toka nimeanza muziki, natambua kipaji changu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Toka naanza muziki day 1 1997 Morogoro wakati nasoma, sijawahi kwenda kwa mganga akabusti. Nimetoka kwenye muziki 2000 na mwanangu, huna nidhamu, huna nidhamu, bila kwenda kwa mganga. Nimekuwa nikipiga show na jaza, nikipanda jukwani nashangiliwa, wewe bado hujazaliwa, na mpaka sasa hivi unashuhudia kwenye show ninavyofunika bila kupanda na ilizi la mganga, bila kuoga maudi kama watu wengine wanajifukizia madawa sijui nini ndio akaonekana akashangiliwe. Mimi huwa napanda vile vile, dua na sali naenda. Before niende kwenye show, labda naenda Tanga na sali, Mungu nitangulie, kavunje kila aina ya hila na uchawi utakaotokea kule, ili show yangu ijae. Kipaji umenipa wewe, kwa nini binadamu anitese? Ukishazungumza hivyo Mungu anafanya nini? Anafungua. Umeshuhudia Wasafi Festival mwaka jana nilivyokuwa nafunika, umeshuhudia Mwanza Wasafi Festival juzi nilivyofunika, bila ilizi, bila nguvu ya mganga. Sasa kwa nini leo nishawishi kwenda kwa mganga? Kwa hiyo mimi mziki wangu hata Mwamposa hajaniambia Oko, acha mziki, imba wa dini. Nishaimba amri kumi za Mungu 2001, nimetoa Inuka na TID, yote ni shetani na Mungu nani zaidi, namwimbia Mungu. Ukiangalia clip zangu za Instagram siku zote namtukuza nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu niko naye. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba mziki wangu nitaendelea na majukwaa ya Bongo Flava kama kawaida, majukwaa ya gospel kama wakiniita naendelea kama kawaida. Nitamwimbia Mungu nyimbo za gospel na nitaendelea kuimba nyimbo ambazo hazina ukakasi kwenye jamii. Mfano nyimbo hata Konki na Rayvanny na ukakasi, haina matusi. Tumeimba nyimbo kama washindi tunaopambana na maadui. Kwa hiyo flavor kama hizo zitaendelea. Nyimbo kama mwanangu huna nidhamu, ushanaelewa, sina ujumbe hivyo. Kwa hiyo mziki wangu naendelea kama kawaida.
Okay bro, swali la mwisho kidogo. Umekuwa ukishirikiana sana na Wasafi, nikizungumzia WCB Wasafi, umekuwa ukishirikiana nao kwenye Wasafi Festival, kwa ukiperform na ukifanya vizuri sana. Wale ni wadogo zako, wewe upo kwenye game kitambo. Sasa hivi kuna vuguvugu la Harmonize kutaka kutoka WCB. Unalizungumziaje? Unadhani kwamba Harmonize amekitoka WCB kuna kuenda kuanguka kwenda au kwenda kupanda ama kuna kuanguka kwa WCB ama inakuwaje hivi mzee? Unalizungumziaje ile swala la Harmonize kutaka kutoka WCB?
Swala la Harmonize na Diamond sipendi sana kuliongelea deep kwa sababu wakati wamekutana mimi sikuwa nao, na mimi sio member wa WCB wala sijawahi kuona mkataba wote wa msanii wa WCB kwa sababu mimi sio member. Wale ni washikaji tu. Kwa hiyo mikataba yao sijui, walivyokutana maongezeo sijui, lakini ushauri wangu ni vitu viwili. Kama Harmonize anaona kakua, ana uwezo wa kumove kama mtoto anatoka kwa wazazi, atoke pale kwa heshima, atambue kama WCB alikuwa mchafu, wakamuogesha, akatakasika, akanukia. Ushanielewa? Awe asitoke kwa kiburi kwamba mimi sasa hivi ni mkubwa. Kuna wasanii wengi walitoka kwenye makundi kwa kiburi. Kwa mfano YAMOTO Band, Dogo ASLAY sasa hivi yuko mtaani, alitolewa YAMOTO Band kwa kuambiwa ni mkubwa. Alafu wale wale watu walimwambiaje, tunataka wewe sasa tukupandishe umfunike Diamond. Akakubali, akawa na wale watu. Matokeo yake wamemtumia usiku wa marafiki wa Nandy na ASLAY, wametupa. Rich Mavoko yule pale, nyinyi mnajua. Kwa hiyo usishikwe masikio. Kuna watu wapo kwa ajili ya kuwafanya wasanii wawe separated, wasiwe na umoja. Kwa hiyo kama Konde Boy ametolewa kwa maneno kama alivyotolewa kina ASLAY, mbele yanaweza kumkuta mengine. Lakitoke kwa nidhamu. Na pia mimi naombea tu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu asimame kati yao. Mdogo wangu Diamond asisikilize maneno ya watu, Konde Boy asisikilize maneno ya watu, waendelee kama wanamuziki. Hata Fally Ipupa alitoka kwa Kofi, japo Kofi ya kufurahia, lakini baadaye sasa hivi wako poa. Kwa mimi naombea tu kwa Mungu, Mungu asimame kati yao, ila wasisikilize maneno ya watu.
Neno la mwisho kwa fans wako bro.
Ya mimi ninachowasihi tu watu ni kwamba tumtambue Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni Muislamu, usi unaenda Ijumaa kuswali, unakaa mpaka Ijumaa ijayo. Shetani na maadui zako lazima wakukamate tu, lazima wakupige, lazima wakushinde. Waislamu wana sura tano, swali swala tano. Watu ukiwa kazi, mimi huwaga nawapenda sana wale Waislamu. Wako hata safari na gari, wanapaki, ikifika muda wa kuswali, wanaweka mkeka wanaswali, baadaye wanafunga, wanaendelea na safari. Wakristo kuna misa za asubuhi, tusali. Tusali. Ukiwa karibu na ibada, shetani au mchawi hawezi kukugusa. Kwa hiyo mimi ninachowasihi, tuzitie amri kumi za Mungu, ndio tiketi yako ya kwenda peponi bila kujali dini. We live your life man.
Bwana, asante kwa time yako bro.
Nashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.